Lengo hasa kubwa ni kama tulivyosema kwamba tunataka tupromote mchezo wetu wa mpira uanzie mbali na tuwe na sehemu zote uchezo mpira. Kwa sababu kama utakuwa unachezwa baadhi ya sehemu, sehemu zingine uchezwi, itakuwa ngumu kuweza kuendeleza mchezo. Vipaji vinapatikana sehemu nyingi. Kwa hiyo na mimi ni bahati nzuri nimepata fursa hii ya kuja kuendesha kozi Kigamboni ili angalau kuwaibua walimu wapya ambao wamefikia labda wamefikia upeo wao kucheza mpira au wameamua kupumzika kwa wamebadilisha fani. Kwanza nashukuru kwamba angalau at least kwamba watu wengi wameitikia vizuri kwa sababu wengi wametoka sehemu mbalimbali, lakini kwa wilaya kama mpya inaweza ikawa ni sehemu faraja kwao kwa sababu kuna walimu zaidi ya 25 ambao wametoka katika wilaya hiyo, ingawa wachache wametoka kwenye wilaya zingine. Labda tatizo ni kwamba changamoto iliyotokea ni kwamba huu mchezo wa mpira unatakiwa uchezwe sehemu zote na watu wa kada zote. Lakini kwenye jinsia nimeona kwamba mpaka sasa hivi kwa Kigamboni bado mwamko wa kina mama bado ni mdogo, kwa sababu katika darasa zima tulikuwa na mwanamke mmoja tu. Sasa hivi mchezo wa mpira uko juu kwa kina mama na unapata support kubwa, na wanadhani hata Tanzania, kwa nchi ya Tanzania sehemu inayotutangaza vizuri ni wakina mama. Kwa hiyo timu ya kina mama imekuwa imetutangaza vizuri kwenye challenge, tumeona tumechukua mara mbili na hii ya juzi tumechukua. Kwa hiyo wakina mama nilikuwa naomba na wao waingie zaidi kwenye fani ya mpira wa miguu ili waweze kuwafundisha mama wakina dada zao au wadogo zao.
Kwa sababu walio wengi wanajua mpira unachezwa tu kama upo tu kama jinsi ulivyo. Kumbe mpira tumekuja kuwezeshwa au tumekuja kusisitiziwa mpira lazima ukazaniwe katika taratibu na misingi. Ndio maana kuna sheria, kuna kanuni na kuna utaratibu wake. Kwa hiyo hii mimi popote nitakapokuwa nitajaribu kusimama sana na taratibu ambazo zilizokuwa zinafundishwa ambazo watu wengi hawazijui.
Wanawake wa Kigamboni ninawaambia wasiogope, wawe huru, kwa sababu kila kitu kinawezekana na naamini wao wanaweza. Tukishirikiana kwa pamoja tutaweza na tutafika mbali.
Tuliwaambia kwamba ni marufuku kutumia hayo madawa ambayo kazi yake ni kusisimua misuli na kuongeza nguvu au uwezo wa mchezaji katika mashindano. Hayo madawa yamepigwa marufuku, na bahati nzuri serikali yetu imeridhia tangazo la kupigwa marufuku kwa madawa hayo. Sababu ni nyingi. Sababu ya kwanza, haionyeshi ushindani wa haki kwa michezo. Halafu sababu nyingine, yanaumiza baadhi ya sehemu za mwili. Kwa hiyo nashukuru vijana wangu wameelewa vizuri, na ni matumaini yangu kwamba mafunzo haya watayatumia vizuri.
Na waasa ni kwa mkitoka hapa mliofundishwa yasiishie kwenye makabati, lazima mkagawie na ndugu zetu wengine ili mpira wa miguu uendelee, si Kigamboni tu, hata kwa Tanzania.
Kocha ukishindwa kudhibiti hasira zako ukaanza kumtukana refari, wachezaji watafata nini? Kwa hiyo tumeingia kwenye dhamana kubwa na tunakuwa tunaangaliwa sana sisi kama walimu. Naomba tukautendee haki mpira. Kuutendea haki mpira ni kuweka nidhamu kwenye mpira. Mpira hauna matatizo, mpira una changamoto. Changamoto na matatizo ni vitu viwili tofauti. Changamoto kipo ndani ya uwezo wako. Umefungwa, kubali matokeo, jirekebishe. Huwezi kusema kumfunga fulani, acha mpira kafanye shughuli zingine.